Na katibu katika Wizara ya Jinsia Anne Wang'ombe leo alifanya kikao na washikadau kutoka sekta ya usafiri na maafisa wengine kutoka idara ya polisi na wale wa kaunti ya Nairobi ili kuangazia masuala ya dhulma za jinsia. Akizungumza na wanahabari baada ya kikao hicho, katibu Wang'ombe amesema kwamba ni jukumu la kila mmoja kujitolea na kupambana na vita dhidi ya dhulma za kijinsia, huku akiomba washikadau katika sekta hiyo ya usafiri kuwa mabalozi wa kupambana na dhulma hizo za kijinsia.
During the meeting, all parties recognized the urgent need to create a safer and more inclusive environment within the transport industry, acknowledging that gender-based violence poses a significant threat to the well-being and safety of passengers and employees alike. So all parties have expressed their commitment to working closely together to implement these initiatives and to foster a culture of respect and safety within the transport industry. It is recognized that addressing gender-based violence requires a concerted effort from all stakeholders.
We are ready for the sensitizations of our officers on the ground, so that when they are handling the members of the public, they can also be good ambassadors.
The consumers of the services that we give feel safe and appreciated.
Boda boda sector, we pledge our support and loyalty to ensure that we train and talk to our people to avoid issues of gender-based violence and also be ambassadors for GBV and the means of gender to support it in eradicating this menace from our society.
Mtazamaji, kufikia hapo basi hatuna la